Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa amejikuta akiibua shangwe baada ya kumtaja bondia Karim Mandonga alipokuwa akieleza namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alivyosaidia kuinua michezo. Majaliwa ameyasema hayo wakati akihutubia kwenye Baraza Kuu la Kanisa la TAG ambalo alialikwa kama mgeni rasmi, ambapo pia alizindua pia makao makuu ya kanisa hilo jijini Dodoma leo Ijumaa Agosti 12 mwaka 2022. Jionee mwenyewe.
Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu na mababa askofu wote, nataka niwaambie Tanzania kwa sasa tuko kwenye hatua nzuri sana ya michezo, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amejipambanua na kwenda mstari wa mbele, na ameshatoa maelekezo kwa sisi wasaidizi tusimamie michezo nchini. Kitendo chake cha kwanza cha kuwa anawaita wachezaji wa timu zetu za taifa zinazofanya vizuri ni dalili kwamba mama yetu anapenda michezo. Kitendo cha pili, baada ya kuwa tuna kombe la wanaume kwa nchi za Afrika Mashariki na Mheshimiwa Rais Kagame wa Jamhuri ya Rwanda, kombe lile kulichukua yeye na kulidhamini na kuliita Kagame Cup. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amemuunga mkono Mheshimiwa Kagame wa Rwanda kwa kuchukua mashindano ya wanawake Afrika Mashariki yanayoitwa Samia Cup. Alipoanzisha mashindano haya Afrika Mashariki, Samia Cup, akaamua kuimarisha hapa ndani. Na uimarishaji huu umeleta faida kubwa. Leo hii Tanzania tuna timu mbili zinakwenda kucheza kombe la dunia. Ni historia haijawahi kutokea. Timu ya wasichana chini ya miaka 17 inasubiri kwenda India mwezi wa 10 kushiriki kombe la dunia. Hiyo ya mpira wa miguu. Lakini pia timu ya mpira wa miguu ya walemavu wanaume imeshinda kombe la dunia, inakwenda kwenye fainali za kombe la dunia Uturuki mwaka huu. Tayari Tanzania tuna timu mbili zinaenda kutuwakilisha kwenye kombe la dunia. Hizo ndio jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini wote wenyewe mnajua sasa hivi maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Vilabu vyetu vinafanya vizuri sana na ligi yetu ya mpira wa miguu Tanzania ni kivutio bara zima la Afrika. Na hizi timu zetu hizi mbili zenye wapenzi wengi wa kujaza uwanja wa watu 60,000 kila timu ni dalili kwamba Tanzania tunapenda michezo. Msimu uliopita timu sita zile za juu, Yanga akiwa ndio bingwa, Simba ambaye mwaka huu amepania kuwa bingwa, lakini tuna Azam, tuna Geita Gold, tuna Namungo FC, mchungaji anajua, pamoja na Dodoma Jiji zilifanya vizuri msimu uliopita na basi zimejipanga vizuri. Nini nimesema kwenye eneo hili? Timu hizi zetu hizi leo zinakuwa na uwezo wa kusajili wachezaji kutoka Afrika Magharibi, na wachezaji kutoka Afrika Magharibi wanakubali kusajiliwa na timu ya Tanzania. Sizungumzie Afrika Mashariki. Kila wachezaji wale wazuri anapoona sasa ame excel, ameenda kufika mahali pazuri, lazima aje achezee Tanzania. Hii ni dalili kwamba michezo Tanzania inakwenda vizuri. Sasa siishie hapo tu. Siishie hapo. Hata kwenye riadha tunafanya vizuri sana. Sisi riadha tunakimbizana na majirani hapa juu. Baba Askofu wa Kenya yuko. Ndio wanatuzidi kila mwaka. Lakini wanakimbia hawa. Lakini na sisi pia tunakwenda vizuri. Na nyewe mnajua mwaka huu kijana wetu Simbo, Jumuiya ya Madola wamekimbiza wazungu. Amekuwa wa pili Jumuiya ya Madola. Ni heshima kubwa.
Anatoka Singida hapa. Juzi nikiwa Ikungi pale nilipotamka simu wasema mtoto wetu. Nikamwona bibi yake na baba yake pale. Kumbe anatoka hapa jirani. Kumbe inawezekana kuwa bingwa kutoka Singida, si ndio jamani? Mafanikio haya ni uwekezaji uliofanywa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sijaishia hapo. Tuna mchezo wa basket siku hizi unakuja. Unadhaminiwa na CRDB Bank na kila mwaka kuna kombe la taifa CRDB. Inachezwa hapo Chinangali. Lakini siku hizi pia naona ngumi nayo inakuja vizuri. Si mnamjua Mwakinyo? Mnamjua Kiduku? Dullah Mbabe? Sijataka kumzungumza huyo kwanza. Na yule Kidunda aliyempiga mtu juzi. Kuna mtu mmoja anaitwa Mfaume. Alafu kuna Kaoneka. Kaoneka akafanya mambo juzi. Na yule msemaji mashuhuri mpiganaji Mandonga, si ndio? Tunaenda vizuri mpaka kwenye michezo mingine. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, haya yote nilikuwa na jaribu tu kusheneza kwenye eneo la michezo ambalo wewe umetoa pongezi.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.